Zangu nimewaita, kuna jambo linanitatiza. Wanangu naona wanataka kunipanda kichwani. Toka kimetokea kifo cha mama yao, wanataka kujua mama yao alikufa kufaje. Leo nilienda kwa mganga kule, kwa mganga wangu. Mganga akaniambia nichague mawili, kubaki na utajiri au nitoe mtoto mwingine kama kafara. Sasa hili jambo ndio maana nimewaita hapa mnipe ushauri.
Ah, umeshangaza sana au umestua kwa hii taarifa. Ina muda gani?
Hivi ninavyoongea na wewe ndio nimetoka kwa mganga.
Sawa, umeamuaje?
Ndio maana nimewaita mnipe ushauri.
Devi, ushauri kwangu mimi, tuendelee tu. Yaani uwe maskini kwa sababu ushindwe kutoa kafara ya watoto? Unakosea. Una watoto wawili, toa mmoja Devi. Haya maisha, yaani hali hii uiache urudi kule? Hapana, mimi sikushauri. Endelea, chagua mmoja, tule bata.
Ndio baba.
Rafiki yangu David Shabdalla,
No.
ni jambo gani unamshauri rafiki yetu? Kwa sababu kuwa marafiki ni kwamba jambo kama linaharibika basi mnakuwa pamoja kulijenga. Lakini unamshauri rafiki yetu Devi ya kwamba aendelee kuwa tajiri, lakini aendelee kumaliza familia yake. Kaishaua mtoto wa kwanza, anaona mali zinaenda sivyo, anaona sivyo atoe mtoto wa pili. Na wewe unakubali unamshauri kitu kama hicho? Mimi kwa kweli nazungumza na naendelea kuzungumza. Rafiki yangu Devi, mganga amekupa masharti mabaya. Wewe ushatoa mke, halafu tena kuambia utoe watoto, utamaliza watoto. Na kuomba lifanyie kazi hilo jambo, usiendelee kuteketeza familia. Utakuja kujuta, majuto ni mjukuu. Ushauri wangu mimi, hilo jambo sio zuri. Kwanza muogope Mwenyezi Mungu. Yaani mali hizo uwe watoto, umalize familia yako kwa ajili yako. Nyumba kama hiyo utakaa peke yako? Watoto wote utamaliza, wa kwanza wameua. Mganga anakushauri kwamba utoe tena kafara ya mtoto mwingine, na wewe umekubali, na kama ushauri wako wa Dula hapa anavyotoa kwamba unakubali utoe mtoto mwingine. Sasa nyumba kama hii na magari uliokuwa nayo na mali zote ambazo unazo, yaani utakuwa una raha gani wewe unakaa unakula chips kuku, unakula vitu vizuri, unakunywa, unatembelea magari mazuri, utakuwa una raha gani? Hata ukilala utakuwa unaota mandoto mabaya mabaya kuwaona wale watoto wako hapo. Sio vizuri, hebu muogope Mwenyezi Mungu. Mimi nakushauri kitu kimoja. Kuna maisha badala ya maisha haya. Utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Hapo utakula bata sana, utatesa sana kama watu wa kiume wanavyosema. Lakini mateso hayo baadaye ni majuto. Rafiki yangu David, sikiza ushauri wangu. Mimi kama mimi, umetuita hapa si kama marafiki. Sawa? Ukisikia ushauri wa mtu mwingine basi changanya na wa kwako. Umetuita mimi na rafiki yangu hapa Dula, lakini mimi kama mimi nakushauri hivi, achana na hiyo habari. Usitoe mtoto mwingine bwana. Utamaliza familia yako. Kama Mungu anataka upate, utapata hata kwa kazi nyingine. Maisha bado yapo tu. Usikubali kufanya hivyo. Jamaa ushauri wake mimi sikuupenda kabisa. Tena mimi urafiki wetu sisi watu watatu, mimi naona Kwa huyu bwana hapa atakuwa ni hata simuelewi tena. Hakushauri kitu kibaya sana nakwambia.
Juma,
Nakusikiza Sheikh Abdallah.
unampoteza Devi. Anakupoteza. Dunia ni sehemu ya starehe. Tulienda kule kutafuta pesa. Mbona ndio hizi? Anakushauri ujinga. Una watoto wawili Devi. Toa tu mmoja. Ah, nini bwana Devi? Hali kama hii. Ah, hapana.
Nitoe moja ili tuendelee.
Toa tuendelee kulabata bwana. Huyu achana naye. Anakushauri ujinga bwana.
Nimesikia. Je, mtafakari.
Pamoja na kutafakari bwana Devi, naomba tafakari lililo jema. Majuto ni mjukuu. Utakuja kujua.